Yesu Kristo makofi. Amen, amen. Unaweza ukaketi katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you. Asante sana praise team, asante. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Watoto tafadhali kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia huku mbele. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Baba, nasema asante. Asante kwa kuwa wewe peke yako ndiye Mungu. Asante peke yako kwa kuwa wewe pekee ni wa ajabu. Asante peke yako kwa kuwa peke yako ndiye unayetosha. Mungu, asante kwa ajili ya watoto hawa ambao umenipa nafasi ya kusimama nao katika madhabahu hii. Lord, as I present them unto you, Lord. Baba, ninapowaleta katika madhabahu hii pamoja nami, nawaleta mbele zako Bwana katika jina la Yesu. Mungu, uliniagiza kwamba niombe kwa ajili yao ili kuachilia uzima na uhai, lakini zaidi sana kununua hatima zao. Nami nasimama katika jina la Yesu Kristo ili kununua hatima zao. Baba, ninazinunua kwa damu ya Yesu Kristo na kuhakikisha kwamba zimelindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, nasema hatima hizi zimenunuliwa kwa ajili ya ufalme na hawatatumika kwa namna yoyote katika ulimwengu wa giza. Watoto hawa wametengwa katika jina la Yesu Kristo, wamehifadhiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, hawa ni mboni ya jicho lako Bwana. Magonjwa yako mbali nao na uharibifu uko mbali nao. Wametengwa kwa ajili ya kazi ya ufalme na wamekuja kulitimiza kusudi katika ulimwengu huu. Na wanapoendelea kukua na kuishi, Baba, ukawasaidia kulifikia kusudi hilo katika jina la Yesu Kristo. As I'm sending out them, Lord, ninapowatuma kwenda katika ulimwengu, Baba, ninawatuma katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Nawaambia wamelindwa, wametunzwa na wamehifadhiwa. Pokea baraka ya Mungu ikapate kuwa juu yako. Mungu akafungue akili zako na Mungu akafungue fahamu zako. Mungu akaachilie mkono upate kukaa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea ulinzi, pokea mkono wa kimungu na pokea baraka ya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana atembee na wewe na Mungu akatende kwa namna ya tofauti sana katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mungu, asante Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Baba, asante, asante Bwana katika jina la Yesu Kristo kwa ajili yao, katika jina kuu la Yesu Kristo. Mpe Yesu Kristo makofi. Nasema tena, mpe Yesu Kristo makofi. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Waweza kufanya vizuri sana zaidi ya hivyo. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Unaweza ukafanya vizuri zaidi ya hivyo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Naamini uko salama. Hebu nipungie mkono kama uko salama. Hallelujah. Geuke jirani yako, mshike mkono, mtikise, mwambie salamu hii ni ya mchungaji. Ananituma nikwambie anakupenda sana na we ni mtu wa muhimu sana. Mwambie umependeza, mwambie uko sawa. Haleluya. Mtikise, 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 mtikise. Mwambie hii ni ya upendo, hii ya pasta hii. Mwambie umependwa na mchungaji wetu. Mwambie wewe ndio sababu kwamba yuko hapa Moshi. Mwambie wewe ndio sababu ya kwamba yuko hapa MTBC. Mwambie karibu sana. Mwambie tena karibu sana. Mtikise tena, mtikise, mtikise, sijakuona, mtikise. Mtikise mpaka imuingie, mpaka niisikie. Hebu mwambie sijaisikia, sijaisikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya.
Mungu akubariki sana. Wangapi wamefunga pamoja nami? Haleluya. Mungu awabariki sana. Ya, tutakuwa na siku tatu za masaa 72. Haleluya, ambayo tunataka tufanye total fasting. Tunataka tufanye mfungo kamili. Haleluya. Mwambie jirani yako mfungo kamili. Najua umekuwa ukifunga masaa 24 unakula, masaa 24 unakula. Sasa tunataka tule mara moja ndani ya masaa 72. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Are you ready for that? Haleluya. Kwa hiyo tutakula leo jioni, alafu tutakula tena Jumatano usiku. Haleluya. Kwa hiyo fanya hivyo na Mungu akubariki sana. Tunakuwa katika mfungo huo wa siku tatu masaa 72. Haleluya. Kwa hiyo tutaanza leo jioni na tutakuwa hivyo mpaka Jumatano jioni. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Najua wengine hawajawahi kujaribu hiyo. Sasa safari hii hebu ijaribu. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako ninajaribu hii. Haleluya. Tikise tena mwambie ninajaribu hii. Mwambie ninajaribu hii. Ya, na Mungu ameniambia, amenisemesha ya kwamba ni siku tatu za kushughulikia matatizo yote sugu. Haleluya. Kwa hiyo kama una tatizo lolote sugu katika maisha yako, ninaanza kuyashughulikia katika hizi siku tatu. Kwa hiyo tunafunga kuanzia leo usiku. Tuko kwenye maombi ya kufunga hata sasa, lakini jioni tutakapofungua leo tukila, hatutakula tena, tutakula Jumatano usiku. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, niliwaambia mwaka huu tunataka tufunge tofauti na miaka mingine. Amina. Ya, tunataka tutoke kwenye business as usual. We want to transit in another level. Tunataka tuhamie katika kiwango kingine. Amina. Na kwa sababu hiyo tutakuwa na morning glory kuanzia kesho saa 12 asubuhi mpaka saa 1 kamili asubuhi. Alafu najua wengine wanaenda kazini baada ya hapo, kwa hiyo tutakuwepo hapa saa 12 mpaka saa 1 kwa jioni. Kwa hiyo Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Haleluya. Hizo siku tatu, Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Tutakutana hapa saa 12 asubuhi mpaka saa 1 kamili. Alafu jioni tutakuwa tunakutana hapa saa 9 alasiri mpaka saa 12:30 jioni. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa mchungaji, mimi niko kazini, wewe njoo tu saa 11. Wewe ulio kazini, don't worry, saa 11. Karibu. Amina. Ila sisi tutakuwepo hapa kuanzia saa ngapi? Saa 9 alasiri. Tunataka mahali hapa pawe na bubbling. Haleluya. Pawe na bubujiko kuanzia saa 9 alasiri. Kwa hiyo ukifika karibu sana kuanzia kesho, tutakuwepo hapa saa 9 alasiri mpaka saa 12:30 jioni, lakini asubuhi saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wakati unajiunga pamoja nasi. Kwa hiyo wewe muda wote utakao kuja, wewe njoo, tutatukuta sisi tunaendelea, lakini sisi tutaanza saa 9. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni siku tatu ambazo nataka kudeal, nataka kushughulika na yale mambo yote ambayo yanaonekana yamechelewa katika maisha yako. Nataka kushughulika na mambo yote ambayo yameonekana ni sugu katika maisha yako, na tunataka kwa kweli kwa pamoja tumsii Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ninafanya hivyo ili kumsii Mungu. Hizi siku tatu nimezitoa ili kumsii Mungu kwa ajili yako. Hatumlazimishi Mungu, lakini tunamsii Mungu kwa kile ambacho unakipitia. Amina. Na ningetamani sana tumtafute Mungu na tuuone uso wake. Amina. Kwa hiyo usipange kukosa, ni siku tatu, lakini tunaendelea kufunga mpaka Jumapili, ila kwa hizi siku tatu tutafanya total fasting. Haleluya. Mfungo kamili. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mchungaji, mimi siwezi kufanya mfungo kamili. Wewe funga tu ule ulikuwa unafunga, usiogope, ila sisi wengine ndio tunasogea hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa? Mungu awabariki sana. Amen, amen, amen. Amen. Haleluya. Lakini pia tunaendelea na uinjilisti, na kesho timu yetu ya wainjilisti itaanza kutembea mtaa kwa mtaa. Hebu mwambie yako mtaa kwa mtaa. Nashukuru nimepata watu 6 ambao wamesema wao watakuwa wana uwezo wa kufanya injili kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haleluya. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa ajili ya watu hawa 6. Na sasa hivi tunaweka ratiba ambayo watatembelea. Nataka ndani ya hii miezi miwili, mwezi wa 11 na mwisho wa mwezi wa 12 mpaka Disemba 31, tuhakikishe Moshi yote tumeikanyaga kwa injili. Haleluya.
Kwa hiyo hii timu itapita kila eneo. Nitahakikisha inapita kila eneo na ikiwezekana itarudi na kurudi tena mpaka Mungu ahakikisha amehusika na watu wetu. Kwa hiyo tutaanzia maili 6, tutatembea magereza yote, tutakuja Soweto yote, alafu tutakwenda Pasua yote, Mabogini, tutakwenda mpaka TPC. Haleluya. Alafu tutarudi Msaranga hii yote, tutarudi Majengo, Moshi mjini, alafu tutakuja Kibororoni, alafu tutasogea mpaka wapi kule wapi mnapata wapi tena huku, maana majina ya Moshi yanaanza kunitoka. Bwana asifiwe sana. Mjohoroni kote huko tutahakikisha tunahubiri Injili, lakini tutapanda sehemu za hii Old Moshi ili kuhakikisha kwamba Moshi yote imekamatwa, alafu tunaenda Rau yote, haleluya, kuhakikisha ndani ya hii miezi miwili lazima kila mahali tukanyage kwa miguu yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe ni mmoja tu, Yesu Kristo anarudi. Haleluya. Ndio ujumbe mmoja tunaokwenda nao. Amina. Kwa hiyo nashukuru sana, na kama huwezi kufanya asubuhi mpaka jioni, lakini kwa masaa yako fanya uko sokoni Mbuyuni, fanya kazi ya Injili. Uko KCMC hospitali, fanya kazi ya Injili. Uko sijui umeajiriwa mahali gani, Kristo, na wote tuseme amen. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Are you ready for the word of God? Uko tayari kwa ajili ya neno la Mungu? Uko tayari kwa ajili ya neno la Mungu? Amen, amen, amen. Ulishawahi kupita katika maisha yako katika vipindi ambavyo unakuwa unajiuliza kama kile unachokipitia kitakuwa na mwisho? Liko jambo ambalo unalipitia, unaona kama limekuwa usiku mrefu ambao haukuchi. Unakuwa na maswali, hivi kweli Mungu ananiona? Hivi kweli Mungu yupo? Ulishafika mahali ambapo kuna jambo limeshika moyo wako, unatamani kama kujiuliza kama kesho itakucha, kwa sababu ya hali ambayo unaipitia, ambayo imeshika moyo wako, tatizo ambalo limekutoboa kutoka hapo. Mahali ambapo unafika na unaanza kujiuliza, hivi niendelee mbele na wokovu au niache wokovu? Bwana asifiwe sana. Leo nataka nizungumze na hali kama hiyo ambayo umeshawahi kuipitia au unaipitia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika nyakati ambazo tunataka kujaribu kutafuta majibu kutoka kwa Mungu. Wakati mwingine tunaweza tukawashambulia watu kwamba wanahama kutoka kanisa moja kwenda kanisa jingine, lakini si kwa sababu ni wao, ila ni kwa sababu ya shida anayoipitia. Na wakati mwingine katika kutafuta majibu ya shida na hali anayoipitia, anaweza akajaribu kutafuta kila njia ambayo anapaswa kuifanya kwa sababu anatafuta jawabu la shida anayoipitia. Wakati fulani watu kadhaa wamekuja ofisini kwangu wakanieleza nyakati ambazo wao wanapitia. Kijana mmoja alishawahi kuja akaniambia, mchungaji, siwezi kukudanganya. Mimi kama ni kwa waganga nimekwenda. Mimi kama ni kufanya vitu vya ajabu sana nimefanya, kwa sababu nilikuwa najaribu kutafuta jibu la shida hii ambayo ninaipitia. Nikaja kuthibitisha ya kwamba kuna watu wengi sana wanafanya mambo ambayo hata mengine hawayataki kuyafanya, si kwa sababu wanapenda kuyafanya, lakini kwa sababu ya hali na maisha walioko yanawasababisha waweze kufikia mahali ambapo wanatafuta jawabu la kutoka pale walipo. Wakati mwingine inaonekana ni kama vile Mungu amechelewa kujibu. Wakati mwingine inaonekana ni kama vile Mungu kama vile hatafanya. Unaposikia mtu amesimama hapa na anatoa shuhuda na kusema namshukuru Mungu kwa sababu mimi Mungu amenifanyia 1 2 3 4, unaweza ukahisi kama vile yule mtu anafeki muujiza, kama vile anaigiza. Kama kweli Mungu anafanya kwa watu wengine hivyo, mbona?
Lakini kila ukijaribu kufanya ni kama vile inaishia kwenye mwamba fulani ambao inagonga, na unahisi kama vile kuna mbingu ya shaba juu yako au mwamba mzito wa mlima wa jiwe ambao huwezi ukapenya. Na wakati mwingine inakuia ngumu sana hata kujaribu kutaka kusimama katika uaminifu katika maisha yako ya kiroho. Wala Mungu wetu hakawii, lakini katika majira na wakati ambao Mungu ameukusudia mwenyewe, yeye Bwana atafanya. Amina. Ujumbe wangu mchana huwa leo ni kwamba Mungu hakawii wala Mungu hawai, lakini katika majira na wakati wake mwenyewe yeye anakwenda kufanya. Kitabu cha Petro wa pili sura ile ya 3 na mstari wa 9. Petro wa pili 3:9 anasema maneno haya. Kitabu cha Petro wa pili sura ya 3 na mstari ule wa 9, unaweza ukasoma pale pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Uko pale? Bwana asifiwe. Are you there? Anasema hivi, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali watu wote waifikie kweli. Hebu sema pamoja nami ya kwamba Mungu hatakawia kuitekeleza na kuitimiza ahadi yake katika maisha yangu, lakini katika wakati wake Bwana atafanya. Sema tena, Mungu hatakawia kufanya kile alichoniahidi, lakini katika wakati wake na katika majira yake yeye Mungu atafanya. Nimekuja kumhakikishia mtu mmoja leo ya kwamba Mungu hajakusahau. Mungu hajasahau hali na mazingira ambayo unayapitia. Yeye ni mwaminifu sana kiasi kwamba hawezi akasahau mtoto ambaye amemzaa. Anasema wanadamu wanaweza wakawasahau watoto waliowazaa, na mama anaweza akamsahau hata mtoto aliyemnyonyesha, lakini yeye Mungu hawezi akakusahau, kwa sababu amekuchora katika vitanga vya mikono yake, na wewe ni mboni katika jicho lake. Kama vile anavyoulinda mkono wake na vile anavyolilinda jicho lake, ndivyo ambavyo anauangalia na kukulinda wewe katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kusema ya kwamba wewe ni mtu uliyependwa. Haijalishi challenges na difficulties ambazo unazipitia sasa hivi, haijalishi changamoto ambazo unazipitia sasa hivi, lakini bado Mungu anakupenda na Mungu anakujua tena kwa jina lako. Hakuna hata unywele wako ambao unaanguka kutoka katika kichwa chako ambacho Mungu hajui ya kwamba unywele umeanguka. Hakuna hatua yoyote ambayo unaipiga na mahali popote ambapo unapakanyaga ambapo Mungu hajui ya kwamba umepiga hatua hiyo na umekanyaga mahali hapo. Yuko katikati ya kile unachomhitaji, yuko katikati ya hali ambayo unaipitia, yuko mahali ambapo unajiuliza ya kwamba where is God? Anasema niko hapa hapa nilipo. Mungu hajawahi kukusahau, Mungu hajawahi kukuacha, hatawahi kukusahau na hatawahi kukuacha. He is there, he is the God of today. Ni Mungu aliyepo leo, Mungu ambaye hatakuacha. Huo ndio ujumbe wangu leo, ya kwamba Mungu hatakawia, Mungu hatakuacha, na wala sio kwa nguvu zako, wala sio kwa uwezo wako, lakini God, Mungu anakwenda kuingilia hali na mazingira ambayo unayapitia, kwa sababu Mungu anataka akutendee muujiza. Mungu anataka ajifunue kwa mtu fulani katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana unapoona hata nakusukuma katika maombi haya ya siku 40, si kwa sababu nataka kuutesa mwili wako, si kwa sababu nataka nikutese na kukufanya ya kwamba uonekane ya kwamba wewe ni mtu mwenye shida sana, lakini nataka nikutazamishe ya kwamba bado Mungu anakukumbuka, bado Mungu anakujua, bado Mungu anakufahamu. Ananifahamu kwa jina langu, anafahamu kwa hali ninayopitia, anafahamu katika mazingira ambayo mimi niko. Yeye Mungu hawezi akaniacha, wala Mungu hawezi akakawia. Ninajua iko siku, ninajua uko wakati, ninajua yako majira, najua iko nyakati. Yeye Bwana atainuka na atakuja na kufanya katika maisha yangu. Yaweza chelewa kwa nje, lakini Mungu ananijua. Yaweza onekana ya kwamba nimesahauliwa, lakini Mungu ananijua. Yeye Bwana anahusika.
Na hali yangu, yeye Mungu anahusika na maisha yangu. Wanaweza wakanicheka, wanaweza wakanidharau, wanaweza wakaninyoshea vidole, wanaweza wakasema muone yule ambaye hajawahi kufanikiwa, muone yule ambaye hawezi akainuka, muone yule ambaye hana akili darasani, muone yule ambaye ameachwa na mume wake, muone yule anayepigwa na mume wake. Najua hayo majina yote, najua hali zote ambazo zinazipitia, lakini nimekuja kukwambia ujumbe mmoja tu, ya kwamba Mungu hakawii, ya kwamba Mungu hachelewi. Katika majira na wakati wake Mungu anakwenda kukujibu. He is a God of today. Yeye ni Mungu wa leo. Unajiuliza, huyu mtoto wangu aliyekuwa mvuta bangi, huyu mme wangu ambaye amekuwa mlevi, huyu mme wangu ambaye ana mwanamke kila kona, amezaa watoto kila kona. Lini Mungu utaingilia hii ndoa na kuiponya? Lini Mungu utambadilisha huyu mtu? Limekuwa ni ombi lako, limekuwa ni swala lako, limekuwa ni jambo ambalo unamuuliza Mungu, haya matatizo nilionayo katika kazi yangu, Mungu, huu umbali ambao nimekusubiri kumleta huyu mwanamume, kuniletea huyu mtoto, haya mambo ambayo Baba nimekuwa nikikutarajia, when will it happen? Lini Bwana itatokea? Nimekuja kukwambia Mungu hakawii wala Mungu hawai. Katika majira na wakati wake Bwana atafanya. We serve a living God. Tunamtumikia Mungu anayeishi. Anasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 na mstari wa 8, anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Nimekuja kuambia habari za huyu Yesu asiyebadilika. Anasema katika kitabu cha Malaki sura ile ya pili, anasema hivi katika kitabu cha Malaki, Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Anasema na ndio maana ninyi hamwangamizi wana wa dunia hii. Mungu hana kigeugeu. Our God does not change. He changes not. Mungu habadiliki. Ndiye yeye aliyekutokea akakwambia kwa habari ya biashara unayoifanya. Ndiye yeye aliyekutokea akakwambia kwa habari ya ndoa uliyoko. Wakati ule umepiga magoti na kuomba umpate yule mwanamume, ni yeye ndiye alikusemesha kwa huyo mwanamume. Hata kama leo amebadilika, hata kama leo amekuwa kituko, lakini he is still God ambaye alisema kwa ajili yako. Na Mungu amenituma nikwambie, bado anakukumbuka, bado anakujua, bado anakufahamu, bado anaikumbuka hali uliyoko, bado anayajua mahali unayoipitia, bado anajua mazingira ambayo uko, na yeye atakwenda kukutoa katika majira na wakati wako. Anasema katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3, anasema maneno haya. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3, Mungu anasema maneno haya. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3, anasema maneno haya. Angalia anachosema. Bwana akanijibu. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anakujibu. Mshike mkono wa jirani yako, mtikise, mwambie Mungu anakujibu. Anakujibu kwa habari ya ndoto ulionayo. Anakujibu kwa habari ya njozi ulionayo. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili yeye asomaye apate kuisoma kama maji. Mstari wa 3 anasema maneno haya. Mstari wa 3 anasema maneno haya. Anasema maana njozi hii, ahadi hii uliopewa na Bwana ni kwa wakati ulioamliwa na Bwana. Mwambie hicho ulichoahidiwa na Mungu ni kwa wakati ulioahidiwa na Mungu. Mwambie kuna wakati. Mwambie there is a season. Nimekuja kusema na watu kwa habari ya majira yenu yanayokuja. Majira ambayo yalionekana yanachelewa, majira ambayo yalionekana kama yanapita. I'm here, niko hapa leo kuambia kwamba Mungu anajua. Anasema njozi hii ni kwa wakati ulioamliwa. Angalia mstari wa 3 anavyosema, njozi hii ni kwa wakati. Anasema maneno haya. Anasema njozi hii ni kwa wakati ulioamliwa, inafanya haraka kuufikia mwisho wake. Anasema wala haitasema uongo, ijapo kawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja na wala haitakawia. Nimekuja kumwambia mtu kwamba haina budi kuja. It must come. Lazima ije. Mungu, lakini umeniambia kwa habari ya mtoto huyu, nimeomba, nimefunga, nimetoa sadaka, najua hali unayopitia. I know. Najua. Najua unapopita, kama ni sadaka umetoa, kama ni maombi umetoa, kama ni kutegemeza watumishi wa Bwana umetoa, kiasi kwamba umefika mahali moyo unachoka, unahisi kuchoka.
Niko hapa kukwambia Mungu hawai wala hachelewi, lakini katika majira na wakati wake yeye atafanya. Ndoto haitasema uongo. Alisema na wewe kwa habari ya kukuinua katika utumishi, haitasema uongo. Alisema na wewe kwa habari ya promotion katika kazi yako, haitasema uongo. Alisema na wewe kwa habari ya mtoto aliyekuahidi, haitasema uongo. Haitasema uongo. Nilikuwa nasoma wiki hii juzi, nilikuwa nasoma katika nafikiri ni jana, nilikuwa nasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18 na 19, wakati Biblia Mungu alipomtokea Ibrahim. Ibrahimu alikuwa na miaka 199. Mungu anamtokea anamwambia, mwakani majira kama haya mkeo Sara anakwenda kupata mtoto. Sara alipojitazama akacheka. Ninaona kuna mtu anacheka ananiambia, mchungaji acha kunikebei, mchungaji acha kunienjoy Bwana. Haya unayoniambia najua tu unanifurahisha. Najua tu umetunga ujumbe mmojawapo wa kutufurahisha asubuhi ya leo. Nimekuja kuambia sijawaletea ujumbe wa kufurahisha asubuhi ya leo. Our God is a faithful God. He is a God who hears. Ni Mungu anayekusikia. Anajua jinsi unavyoloesha mto wako kwa machozi na kulia. Yeye Mungu anajua. Yeye Mungu anajua kilio chako. Anajua jinsi unavyo struggle na watoto ulionao. Anajua jinsi unavyo struggle na huyo mwanamume. Anajua jinsi unavyo struggle several times, mara kadhaa. You have these questions ndani yako. He is a faithful God.
Ni Mungu mwaminifu.
Faithful God.
Mungu mwaminifu.
Wanadamu wote wanaweza wakawa waongo, lakini sio Mungu ninayemtumikia. Wanadamu wote wanaweza wakakimbia wakakuacha, lakini not our God. Mungu wetu anakujua na Mungu anakufahamu.
Sio Mungu wetu.
Atahakikisha alichosema na wewe Mungu anakitimiza. Bwana hakawii kutenda kama wengine wanavyodhani kukawia kutenda. Anajua tu there is your season. Kuna wakati wako.
Kuna wakati wako, kuna majira yako.
Kuna wakati wako. Ayubu anasema hivi, najua mtetezi wangu yu hai. Hata shina linapokatwa kwa harufu ya unyevu wa maji tu nitachipuka tena. Najua nitachipuka tena. Hali hii haitanikatisha chini, haitaniketisha chini, haitaninyamazisha. I know one day, yes, one day nitainuka tu. Yaweza kuwa mengi mateso ya mwenye haki, lakini uhakika ni kwamba Bwana atamtoa katika yote. Haijalishi unapita katika mateso ya namna gani. Oh, lakini najua Bwana atakutoa. Anasema japokuwa njia ni nyembamba namna gani, lakini Mungu anajua hata katikati ya njia ambayo ni nyembamba namna hiyo, I'll still come out. Bado nitatoka tu, bado nitatoka nikiwa mshindi. Hata kama napita katika tanuru ya moto, hata kama napita katika vilindi vya maji, najua maji hayatanigarikisha, najua moto hautaniteketeza, kwa sababu Mungu aliyeahidi ni mwaminifu. Sijui unapita katika hali gani, lakini nilipokuwa natafakari niliona tu Mungu akiinuka. Niliona tu God, Mungu akiinua kiwango chako. God was raising your standard. Anasema wakati ule adui atakapokuja kwako kama mafuriko ya maji, Roho Mtakatifu atainua kiwango chako na kiwango chako kiinuke katika jina la Yesu.
Amen.
Namtamkia mtu kiwango kuinuka. Natamka Mungu kwa
Amen. Amen. Karabusha.
Mungu akainue kiwango chako. Mungu akainue. Naambia mchungaji, uelewi ninapopita. Sitaki kuelewa na kujua unapopita, kwa sababu nikianza kuelewa na kujua unapopita naweza nikamisi kile kitu Mungu anataka uweze kufanya. Ninachojua jambo moja tu, yeye aliyeahidi yeye atafanya. Lini atafanya sijui. Ninajua katika majira na wakati wake, he shall come in, in, in. Mungu akamwambia Zerubabel, Katika kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 6, Mungu anasema na Zerubabel. Akasema, Zerubabel, ni mlima gani huo uliosimama mbele yako? Ninajua kuna watu sasa hivi kuna milima imesimama mbele yenu. Mnajiuliza kwa habari ya milima iliyosimama mbele yenu. Anamwambia Zerubabel katika kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 6, Zerubabel alikuwa na mlima mkubwa ambao umesimama mbele yake, mlima ambao anajiuliza nitavukaje, mlima ambao anajiuliza nitatokaje. Alikuwa amepewa the assignment. He was given the assignment to rebuild the temple of God. Alikuwa amepewa jukumu la kujenga hekalu la Mungu. Hakuwa na fedha kama alizokuwa nazo Solomoni, hakuwa na fedha kama aliyokuwa nayo Daudi, lakini amepewa jukumu la kujenga nyumba ya Bwana. Wakati anajenga, watu wakawa wanamtukana Zerubabel, wanamwambia unachokijenga hata mtu akipanda juu yake anaweza akakiangusha. Inawezekana unachokifanya umekebewiwa, watu wamekutukana, watu wamekusema, wamesema kila majina. I don't care what I know. Mungu akamwambia Zerubabel katika sura Zakaria sura ya 4 mstari wa 6, Mungu akamwambia hivi katika Zerubabel katika ule mstari wa 6 akamwambia Zerubabel, si kwa nguvu wala sio kwa uweza, lakini ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mungu amenikwambia, amenituma nikwambie, sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, lakini ni kwa roho wake. Alafu anamuuliza mstari wa 7 Zerubabel. Anamwambia Zerubabel, ni nani wewe e mlima mkubwa? Mimi sijui ni mlima gani mkubwa umesimama kwako. Anasema ni nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabel? Mlima wako unaweza ukawa ugonjwa. Mlima wako inaweza ikawa matatizo ya ndoa. Mlima wako inaweza ikawa uhitaji wa ada. Mlima wako unaweza ukawa uhitaji wa mtoto. Mlima wako unaweza ukawa ni uponyaji unaotaka. Mlima wako unaweza ukawa ni kazi unayoitaka. Mlima wako unaweza ukawa ni mwanamume ambaye umekuwa ukimwombea. Mlima wako unaweza ukawa ni huduma ambayo umekuwa ukiombea. Mlima wako unaweza ukawa ni nyumba ambayo umeiombea kwamba ipate kukamilika. Mungu anauliza swali hili, anasema ni nani huyo aliyesimama mbele ya Zerubabel ambaye anainuka ili kumtisha? Nimekuja kukwambia hatutishiki, nimekuja kukwambia hatuogopi, nimekuja kukwambia aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko kinachoonekana nje yetu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anasema ni mlima gani uliosimama mbele yako Zerubabel? Mungu anasema hivi, huo mlima unaouona utakuwa nchi tambalale. Anaposema, oh my Lord, sijui kama mnanielewa. Anasema the mountain that you see shall be a plain land. Mlima unaouona utakuwa ni tambalale. Haijalishi umekuwekewa vikwazo vingapi katika biashara, haijalishi umekuwekewa vikwazo vingapi katika kazi, haijalishi kuna wanawake wangapi wameinuka kumfuatilia mme wako, na kote kule mme wako amewapangishia nyumba kama vimada wao. Ninachojua ni jambo moja tu, Mungu wangu hatasema uongo, Mungu wangu hatadanganya, Mungu wangu hatachelewa.
Amen.
Katika saa na majira yake, katika saa na wakati wake, he shall raise.
Amen. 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 Atainua kiwango chako.
Ni mlima gani mbele yako e Zerubabel? Mungu anasema huo mlima utakuwa kama nchi tambalale. Alafu anasema hivi, naye Mungu ataleta jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza anasema na yeye ataleta paa, ile kofia ataiweka kabisa juu ya paa. Wakati watu wanapojenga nyumba, ishara ya kwamba nyumba imekamilika baada ya kupiga bati, wanachukuaga kofia, wanapiga pale juu. Wanapoweka capstone, wanamaanisha ya kwamba it is complete, ya kwamba imekamilishwa. Nimekuja kuambia kwamba Mungu anaenda kuwakamilisha. Mungu anaenda kufanya kile alichokiahidi. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. When he speak, he will do.
Hallelujah.
Ananiambia mchungaji, wewe hujui. Hujui kabisa. Hujui ninapopita. Hata sitaki kujua unapopita. Kwa sababu nikitaka kujua unapopita, naweza nikapotea step. Ninachokijua tu, yeye alianza kazi njema ndani yako, ataikamilisha kwa wakati wake. Anasema maneno haya katika Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Nayajua mawazo ninayokuwazia wewe. Najua mawazo ninayokuwazia.
Unayojiwazia sio ya Mungu. Yeye anayajua mawazo anayokuwazia wewe. Nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, sio mawazo mabaya. Kwa Kiingereza sema it is not the thought to harm you, sio mawazo ya kukuharibu, kukuumiza, kukuangamiza. Wewe umejiwazia kuondoka katika hiyo familia, sio wazo la Mungu. Yeye anayajua mawazo anayokuwazia. Wewe umejiwazia kufa tasa, sio mawazo ya Mungu. Umeanza huduma, kila wakati ulipoanza huduma unafanya na watu, watu wanakuvunja moyo, wanakuangusha, huduma inasambaratika. Umefika mahali you have given up, umekata tamaa, unasema sitainuka tena katika huduma. Umejikatia tamaa mpaka mwenyewe. Umelisiti mtihani na kulisiti na kulisiti, kila ukilisiti unafeli. Umeanza biashara, kila mtaji unaoweka ni hasara tu. Umeingia katika mahusiano, kila mahusiano yaliyojitahidi sana yalikaaga mwaka mmoja, mengine ni miezi miwili, miezi mitatu, miezi sita. Hayo ya miezi sita ndio mengi. Na wengine wamekuumiza, wamekujeruhi ndani. Umefika mpaka mahali unasema nadhani sikuandikiwa kuolewa. Mungu ananiambia nikwambie, hayo sio mawazo yake. Nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo mema, sio mawazo ya kuwajeruhi, ni mawazo ya kuwapa mwisho wenye matumaini. To give you, kwa Kiingereza nasema to give you an expected end, kukupa matamanio ya mwisho uliyoyatarajia. Ulipokuwa unaingia kwenye ndoa, matamanio yako ya mwisho uliyokuwa unayatarajia ni yapi? Mungu anasema nayajua mawazo kukupa matarajio hayo. Pastor, leo umekuja kutuenjoy? Hapana. I've come to give you the thoughts of God.
Nimekuja kukupa mawazo ya Mungu.
Anasema katika Isaya sura ya 55 mstari wa 8, anasema maneno haya. Anasema kwa maana mawazo yangu sio mawazo yenu. Na leo uelewe tu kwamba Mungu anachokuwazia sio unachojiwazia. Sasa mchungaji, mimi wewe hujui tu, wewe hujui tu. Hujui ninavyojisikia ndani. Yeremia 17:9 anasema maneno haya, nitarudi hapo. Yeremia 17:9 anasema hivi, moyo ni mdanganyifu. Don't listen to your heart. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, na ndani yake kuna ugonjwa wa kufisha. Don't trust your heart. Mithali sura ya 23 mstari wa 23 anasema hivi, mwanangu, nipe moyo wako, mawazo yako, nipe moyo wako, nipe. Umejiwazia vibaya, umejisemesha vibaya. Anasema mwanangu, nipe moyo wako, mawazo yako na njia zako zikapendezwe na njia zangu. Mungu anataka umpe moyo. Usijiwazie hivyo unavyojiwazia. Utakufa maskini tu, mtaishia kutengwa tu. Don't listen unto man. Usiwasikilize wanadamu.
Wanadamu, they will always frustrate you. Don't listen to men.
Usiwasikilize wanadamu.
The more you keep on listening onto those news
Unapoendelea kuzisikiliza hizo habari
about you and your family,
kukuhusu wewe na familia yako,
you will always be frustrated.
utaendelea kuchanganyikiwa.
Turn on to God.
Mgeukie Mungu.
Turn on to God.
Mgeukie Mungu.
Turn on to God.
Mgeukie Mungu.
The world is full of negative people.
Dunia imejawa na watu hasi.
95% of people
95% ya watu wanazungumza hasi.
speak negative. Don't listen unto them.
Usiwasikilize.
You start a business, they say you will not prosper in your business.
Umeanza biashara, wanasema hutafanikiwa kwenye biashara.
Sema, angalia kabiashara kenyewe, hata mtu akikapiga teke kanaanguka. God says, don't despise the humble beginning.
Mungu anasema usiudharau mwanzo mdogo.
Whatever you see small today,
Chochote unachokiona kidogo leo
it will grow to the fullest
kitakuwa kwenye ukamilifu
as by the word of God.
kama vile neno la Mungu linavyosema.
Trust God. Trust God. Learn to trust God.
Jifunze kumwamini Mungu.
Trust God. Don't trust man.
Mwamini Mungu, usiwaamini wanadamu.
Man will always speak negative.
Wanadamu watazungumza hasi.
Man will always put you down.
Wanadamu watakuweka chini.
They'll give you hope of which they'll not fulfill.
Watakupa matumaini ambayo hatakuja kwenye ukamilifu.
Don't trust man.
Usiwaamini wanadamu.
That's why the Bible says, I know the thoughts that I think about you.
Ndio maana Biblia inasema ninayajua mawazo ambayo ninayawaza, ninafikiri kukuhusu wewe.
So God thinks about me.
Kwa hiyo Mungu anafikiri kuhusu mimi.
How beautiful is that?
Inapendeza namna gani
That I have someone who thinks about me.
kwamba nina mtu anayenifikiria mimi.
Mungu ananiwazia, ananifikiria. Nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo mema, ili kuwapa mwisho ni matumaini. Mawazo yake Mungu anayasema hivi, kwa maana mawazo yangu, Isaya 55:8, maana mawazo yangu sio mawazo yenu, na njia zangu sio njia zenu, asema Bwana wa majeshi. Tatizo ni kwamba kuna namna unataka Mungu afanye, anakwambia njia zake sio sawa na njia zako. Kuna namna unataka Mungu aingilie kati, anakwambia namna unavyotaka kuingilia kati sivyo ambavyo nimeplan kuingilia kati. Our God changes not.
Mungu wetu habadiliki.
Mungu habadiliki. He is the same yesterday,
Yeye ni yule yule jana, leo na milele yote.
today and forevermore. Waebrania 13:8 anasema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu habadiliki. Wewe waweza badilika, wewe waweza kumkimbia, lakini yeye habadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Who is that mountain to Zerubbabel?
Ni mlima gani huo mbele yako Zerubabel?
In the name Zerubbabel,
Katika jina Zerubabel, liweke jina lako hapo.
put your name there. Ni mlima gani huo mbele ya Dickson?
Yeah.
Ni mlima gani huo mbele ya Elizabeth?
Yeah.
Ni mlima gani mbele ya Diogene?
Yeah.
Ni mlima gani huo mbele ya Panja?
Yeah.
Ni mlima gani huo mbele ya Agustino?
Yeah.
What are you facing today?
Nini unakikumba leo? Nini kinakukuta leo?
Ambacho kimeshika mawazo, kimeshika hisia, kimeshika fikra zako. Mawazo yangu sio sawa na mawazo yenu, na njia zangu sio sawa na njia zenu. Sema Bwana Yesu asante,
Bwana Yesu asante
kwa sababu unaingilia hali yangu,
kwa sababu unaingilia hali yangu, unaingilia maisha yangu.
unaingilia maisha yangu. Haijalishi ni mlima gani umesimama mbele yangu,
Haijalishi ni mlima gani umesimama mbele yangu, lakini nitatoka tu.
lakini nitatoka tu. Zaburi ya 20 mstari wa 7 anasema maneno haya.
Some trust on men.
Wengine wanaamini katika wanadamu,
Some trust on chariots.
wengine wanaamini katika farasi,
But we trust
lakini sisi tunaamini
in the name of the Lord.
katika jina la Bwana.
Hawa wanataja magari. Hawa wanataja connections walizonazo. Hawa wanataja ukubwa wa account walionayo benki. Hawa wanataja akili walizonazo. Hawa wanataja degree walizosoma kama solution za hali wanayoipitia. Hawa wanataja magari. Hawa wanataja farasi. Bali sisi tutalitaja jina la Bwana. Nimekuja kukwambia, don't lose heart.
Usipoteze tumaini.
Don't lose hope.
Usipoteze tumaini.
God is not yet to intervene.
Mungu bado hataingilia kati.
But for sure he will intervene.
Bado ataingilia kati.
He will come into your situation.
Utakuja, utatoka katika hali yako.
He will come.
Atakuja katika hali yako na ataingilia kati.
He will intervene. Mungu ataingilia kati na Mungu atageuza hali ninayoipitia. Hali hii haitadumu. Tough things don't last.
Vitu vigumu huwa havikai muda mrefu.
Tough people do.
Watu imara huwa ndio wanadumu muda mrefu.
Whatever you are in
Chochote ulicho ndani yake
kimekuja ili kukufanya uwe tough.
kimekuja kufanya uwe imara.
Hakijaja kukuua.
Amen.
Yakobo 1 mstari wa 2 anasema hivi, jaribu halijawapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Twende pale. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza 13, nitarudi hapo. Twende kwanza Yakobo. Yakobo 1:2 mpaka 4 anasema maneno haya. Ndugu zangu, hesabuni ya kwamba ni furaha tupu mnapopitia katika kile unachokipitia. Count it joy.
Hesabu kuwa ni furaha tupu.
Count it joy when you don't have a job.
Hesabu ni furaha tupu wakati hauna kazi.
Count it joy when you don't have a child.
Hesabu ni furaha wakati hauna mtoto.
Count it joy when you have not entered into marriage.
Hesabu kuwa ni furaha wakati bado hujaingia katika ndoa.
Count it joy when you fail in your exam.
Hesabu kuwa ni furaha tupu unapofeli mtihani.
Hesabuni ya kwamba ni furaha tupu mnapoangukia katika majaribu ya namna mbalimbali, mkifahamu ya kuwa sio wewe unayejaribiwa, ila ni imani iliyo ndani yako inayojaribiwa. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta saburi. Mstari wa 4 anasema hivi, saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno lolote lile. Kumbe jaribu langu limekuja ili kunikamilisha. It has not come to kill me.
Halijaja kuniua.
It has no capacity to kill me.
Halina uwezo wa kuniua.
It has no power to kill me.
Halina nguvu ya kuniua.
Kama ingekuwa na nguvu ya kukuua, ingeisha kuua. What do you see, Zerubbabel?
Unaona nini Zerubabel?
What do you see?
Unaona nini?
Wakati wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari, sisi tunalitaja jina la Bwana. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45. Daudi anakabiliana na Goliati, lijitu ambalo lilisemekana lina ujuzi wa miaka na miaka ya vita, lijitu ambalo limesimama mbele yake linasema linaweza likamuua.
Kusoma kuanzia mstari wa 40. Daudi alipotokea katika kijito akaokota mawe, anasogea mbele ya Goliati. Goliati kwanza likatoa ngao yake, likaanza kucheka. Wameona mimi ni mdogo kiasi hicho, wameniletea kijana mrembo kama wewe hivi, mtanashati kama wewe hivi. Akamcheka cheka sana, akamwambia njoo, nitaichukua nyama yako na kuwapa ndege wa angani. Mstari wa 45, Daudi anasema maneno ya nguvu sana ambayo nataka unapoondoka katika ibada ya leo yawe ni maneno yako.
Amen.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, unaweza ukawa mkubwa sana kuliko mimi. Hamjanielewa? Unaweza ukawa ni tatizo ambalo kibinadamu linaonekana halina jibu. Unaweza ukawa na ujuzi sana kuniliko mimi. Unaweza ukawa umesoma zaidi ya mimi. Unaweza ukawa na capacity ya kuweza hata kuuondoa uhai wangu. Akamwambia yule Mfilisti, najua unaweza ukawa na uwezo kama huo, ila ninachojua ni kimoja tu, wewe unanijia mimi kwa upanga. Sijui ni nini amesimama nacho adui mbele yako. Amesema this time, mara hii lazima nikuweke chini. Sikai chini mpaka Mungu amesema nikae chini.
Amen.
Sinyamazishwi mpaka Mungu aseme ninyamaze.
Amen.
God will never leave you.
Mungu hatakuacha.
Mungu hatakuacha. He will stand always with you.
Atasimama siku zote na wewe.
The temptation that you are in,
Jaribu ambalo uko ndani yake,
it is not there to kill you.
halipo ili kukuua,
It is there to strengthen you.
liko ili kukuimarisha zaidi.
Sasa wewe unanijia kwa panga, wewe unanijia kwa fumo, wewe unanijia kwa mkuki. Mimi sijui kwako wamesimama na kitu gani.
Amen.
Sijui wamesimama na kitu gani. Daudi akamwambia, mimi najua jambo moja tu. Ninakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israel ambayo umeyatukana, katika jina la Yesu Kristo. We have a name
Tunalo jina
which is a strong tower for us.
ambalo ni nguzo imara kwetu.
We have a name which is a solution for us.
Tunalo jina ambalo ni suluhisho kwetu.
We have a name which is a door and a way for us.
Tunalo jina ambalo ni mlango na njia kwetu.
We have a name.
Tunalo jina.
It is by this name kila goti linapigwa.
Ni kwa hili jina. Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 anasema maneno haya. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 anasema maneno haya. Anasema maneno gani? Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Geukia jirani yako mwambie, wokovu wangu
Wokovu wangu
hautoki kwa mwanadamu yeyote.
hautoki kwa mwanadamu yoyote.
Ushindi wangu hautoki kwa mwanadamu yeyote.
Ushindi wangu hautoki kwa mwanadamu yoyote.
Wokovu wangu na ushindi wangu unatoka kwa Bwana.
Wokovu wangu na ushindi wangu unatoka kwa Bwana.
Anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Mwambie jirani yako, nina wokovu katika jina la Yesu.
Nina wokovu katika jina la Yesu.
Mwambie ukiamini nina wokovu.
Na wokovu.
Iambie hali uliopo, nina wokovu katika jina la Yesu.
Nina wokovu katika jina la Yesu.
Zaburi ya 60 mstari wa 12 anasema maneno haya. Zaburi ya 60 mstari wa 12 anasema maneno haya. Anasema kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Ni nani huyu aliyesimama mbele yako?
Ni nani huyu anayekuogopesha? Anasema kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Zaburi 60 mstari wa 12. Kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Maana yeye
Atawakanyaga. Yeye atawakanyaga watesi wetu.
yeye atafanyaje? Yeye atafanyaje?
Atawakanyaga watesi wetu.
Huhitaji kuwakanyaga watesi wako. Yeye Bwana. Yeye atawakanyaga watesi wetu. Kila aliyeinuka kama adui, yeye atamkanyaga.
Amen.
Kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa 13 anasema maneno haya. Mika 2:13 anasema maneno haya. 13, 2:13, Mika 2:13 anasema hivi. Mika sio Luka, Mika. Yes. Yeye Mungu ataenda mbele yetu. Yeye Mungu atavunja, anasema avunjae amekwea juu mbele yetu. Wamebomoa mahali, wamepita langoni, wanatoka huko nje, na mfalme wao naye amepita akiwatangulia, naye Bwana ametangulia mbele yao. You have a God who goes in front of you.
Unaye Mungu anaenda mbele yako.
Mungu amesimama mbele yako. Huna sababu ya kuogopa. Ni nini kimesimama mbele yako, Zerubabel? Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Yeye Mungu anasema hivi, ninayaweza. Wafilipi 4:13. Ninayaweza mambo yote. Kwa nani? Kwa elimu yako. Kwa nani? Kwa hela zako. Kwa nani? Kwa connection ulizo nazo. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nani anayekutia nguvu wewe? Mwambie jirani yako, ninayaweza.
Ninayaweza.
Mwambie mimi sio mtu wa kushindwa.
Mimi sio mtu wa kushindwa.
Vile Mungu alichonifanyia jana ndio dalili ya ushindi wangu wa kesho. Ushuhuda alionipa jana ndio mlango wa ushindi wangu wa kesho. Ndio maana nasema ninayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Nani anakutia nguvu wewe? Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11 anasema maneno haya. 12:11 anasema maneno haya. Anasema ushindi wetu uko hivi. Anasema nao wakashinda. Hebu mwambie jirani yako wakashinda.
Wakashinda.
Mwambie ninashinda.
Ninashinda.
Ninashinda kwa sababu gani? Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunayo damu, tunalo jina, tunaye Yesu.
Amen. Yes.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Neno alilotendea jana. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mimi sijui unapita wapi wewe, lakini kuna vitu ulidhani ya kwamba vinakuua, kumbe ndio vinakuinua. Wakati ndugu zake Yusufu walipomchukua Yusufu, kwa sababu amewaambia tu ndoto zake, wakawa wanawaza ya kwamba ngoja tumtende jambo Ambalo tukishamtenda jambo, haya mandoto ndoto yake na ushuhuda ushuhuda wake uishe. Wakataka kumuua mara kadhaa. The devil has conspired to kill you. Adui ameplan, amepanga kukuua, lakini hawezi akakuua. Our God will not let us into the hands of enemy. Mungu wetu hawezi akatuleta katika mikono ya adui. Kwa hiyo Yusufu wakataka kumuua, wakashindwa, wakamtupa katika shimo, wakidhani ya kwamba ndio wanammaliza. Wamekuchimbia shimo, wameplan bad things, wakamtupa kwenye shimo, wakasema hili shimo litammaliza. Shimo likareject, likakataa kula maisha ya Yusufu. Nimekuja kukwambia shimo alilokushimbia lina reject
Amen. Linakataa.
kula maisha yako.
Amen.
Shimo lilipokataa kumla, wakawaona wafanyabiashara wa Midiani wanapita, wakasema ngoja tumuuze. Walidhani wanaenda kumtesa, lakini walikuwa wanampeleka to the point of his promotion.
Katika hatua yake ya kuinuliwa.
They might sell you.
Wanaweza wakakuuza.
They might torture you.
Wanaweza wakakuumiza.
They might torment you.
Wanaweza wakakuumiza.
They might bring problems onto you, thinking that they are killing you, without knowing they are promoting you.
Wanaweza kuleta matatizo kwako wakidhani wanakuua bila ya kujua kwamba wanakuinua.
Wakamuuza. Yusufu hakuwa mpumbavu kama wengine tulivyo wapumbavu. Tunapopita katika vipindi vigumu tunadhani Mungu ametuacha. Yusufu hakuwa hivyo. Akauzwa. Haunielewi ninachokizungumza. Maybe as I'm talking right now,
Yawezekana ninapozungumza saa hii,
your life has turned to be a business.
maisha yako yamegeuka kuwa biashara.
Na ndio maana sioni hata ajabu. Unaenda mahali kuombewa, anasema leta hela kwanza. Kwa sababu umegeuka mpaka kuwa biashara. Watu wameona matatizo ulionayo kama chanzo cha kujinufaisha. Kwa hiyo Yusufu akauzwa. Kule Misri Yusufu alipitia kila aina, aliuzwa, akanunuliwa, akaenda na kufanywa houseboy. Wewe unasema umepitia mabaya. Yusufu alikuwa houseboy, a man with dreams.
Mtu mwenye ndoto
He became houseboy.
akawa mfanyakazi wa ndani.
He became an houseboy.
Akawa mfanyakazi wa ndani.
Kuwa mfanyakazi wa ndani, it is not a disgrace.
Kuwa mfanyakazi wa ndani sio kukosa neema.
Sio aibu. It is a way to your upness.
Ni njia ya kuinuliwa kwako.
A way to your promotion.
Njia ya kuelekea kuinuliwa kwako.
He accepted.
Alikubali.
Akawa mfanyakazi wa ndani. Akasema ninajua mtetezi wangu yu hai.
Amen.
Nijapoonekana nimekatwa, Ayubu sura ya 14. Ijapoonekana inakatwa lakini nitachipuka tena.
Amen.
Nimekuja kumwambia kuna mtu atachipuka tena.
Amen.
Akauzwa mfanyakazi wa ndani. Akasema acha nitumikie kusudi. Akalitumikia kwa uaminifu. Shida yako mpaka leo umeshindwa tu kutumika kwa uaminifu. Yeye alitumika kwa uaminifu. Alitumika kwa uaminifu kiasi kwamba bosi wake hakuwa na chochote alichokishikilia mikononi mwake. Akaamua vyote kuviacha katika mikono yake. Yusufu alipoachiwa mikono yake, vyote mikononi mwake, akaanza kunawili, akaanza kupendeza. Alipopendeza, adui akasema hapa hapa katika kupendeza kwake ndio ninamwangushia. Kuna watu mlianza kama kuinuka hivi, mlianza kama kufanikiwa hivi, mlianza kama kuchomoza.
Adui akasema hapo hapo ndio ninamwangushia. Mke wa bwana wake akaja akamwambia, we mzuri, we mrembo, we handsome, lala nami. Yusufu akamgeuka akamwambia, sikiliza, bwana wangu amenipa kila kitu, amenizuilia kitu kimoja tu hapa, wewe, na mimi siwezi kukugusa. Yusufu akamwambia, hatajua, fanya nami tu. Yusufu akasema haiwezekani. Biblia inasema mara nyingi alikataa. Don't compromise. Usishushe kiwango.
Usishushe kiwango.
Hata kama unapita katika uhitaji wa namna gani, usishushe kiwango. Yule mke akasema hanijui. Kesho yake akafukuza watu wote nyumbani, wafanyakazi, akasema nendeni sokoni, nenda mkatembee mjini, kasoro Yusufu. Hapo akamwambia Yusufu, kasafishe chumba changu. Yusufu yuko kule chumbani kwa bwana wake anasafisha, anajua nafanya kazi yangu ya kila siku. Yule mwanamke akaja anataka kumshika Yusufu kwa nguvu. Yusufu akasema, the journey that I have,
Safari niliyo nayo,
the destiny that I carry, I cannot kill it kwa sababu ya tendo la uzinzi.
mwisho nilio nao, siwezi kuua kwa sababu ya uzinzi.
The journey that I carry, the destiny that I have, I'm ready to carry any shame.
Safari niliyoibeba, mwisho nilio nao, niko tayari kubeba aibu yoyote.
Akasema kama ni kutembea uchi, mwachie nguo, lakini siwezi kuua hatima nilionayo. Wamekuaibisha, wamekuchafua, wanakuaibisha, wanakuchafua, wanapanga mpango wa kukuchafua. Acha wafanye sehemu yao, lakini ushuhuda na uhakika ni mmoja, ya kwamba Mungu hatamwacha mwenye haki wake kuona uharibifu. Yusufu akatoka nje anakimbia uchi. Yule mwanamke naye akatoka nje na mavazi yake. Yusufu akasema, huu ndio ushahidi, alitaka kunibaka. Wamekusemea uongo, kwa sababu ulimwengu is full of lie.
Ulimwengu umejawa na uongo,
Umejaa waongo, wanafiki, watu wasiopenda hatima za watu wengine. Yusufu akashikwa kwa kosa la kusingiziwa. Wamekusingizia, don't worry.
usijali,
Wamekusingizia tu, wala usijali. Mchungaji, lakini wameharibu jina langu. Don't care, usijali. Jina lako, heshima yako haitoki kwa mwanadamu. In the book of Ecclesiastes, Mhubiri anasema, promotion neither come from the east nor from the west, but it comes from the Lord.
inakuja kutoka kwa Bwana.
Kuinuliwa hakutoki mashariki wala magharibi, lakini kunatoka kwa nani? Kwa hiyo waliposhika, wakashika Yusufu, peleka gerezani. Alipokuwa gerezani, kule kule gerezani Yusufu alifanikiwa. Nimekuja kukwambia katikati ya mateso ulionayo, utafanikiwa tu.
Amen.
Katikati ya shida ulionayo utafanikiwa tu.
Amen.
Katikati ya mahali unapopitia utainuka tu.
Amen.
Kule kule gerezani Yusufu akawa mnyapala, kiongozi wa wafungwa, yani kiongozi wa watu wengine wenye matatizo. Na ndio maana pamoja na matatizo yote uliyoyapitia, miongoni mwa hao watu wenye matatizo wewe bado unaonekana ni bora kuliko wao.
Amen.
Oh, hallelujah!
Amen.
Sijui kama unanielewa. Akawa kiongozi kule katikati ya matatizo. Kuifupisha hiyo habari kwa sababu ya muda. Haleluya, nataka tuombe. Bwana asifiwe sana. Kuifupisha hiyo habari, Biblia inatuambia siku moja Mungu alisababisha tatizo ambalo hakuna mwanadamu yeyote anaweza akalitatua, isipokuwa mtu aliyefungwa gerezani kwa kusingiziwa.
Isipokuwa mtu ambaye alinyang'anywa mume wake kwa kuibiwa na kahaba fulani, isipokuwa mtu ambaye mtoto wake fulani alichukuliwa na madawa ya kulevya, isipokuwa mtu fulani ambaye alifukuzwa kazi kwa sababu za uongo. Mungu ndio akamleta Yusufu akatoka kuwa suluhisho kwa mataifa. Sura ya 45 nafikiri mstari wa 7 kama sikosei. Hebu fungua pale kitabu cha Mwanzo uone Yusufu anavyosema mwisho wa siku ndugu zake. Naifupisha sana hii habari, tunaweza kukaa hapo mpaka kesho. Bwana asifiwe sana. 45. Aha. Hapo hapo mstari wa 7 anasema hivi: ndugu zake Yusufu baadaye wakaja kule kwao, kuna njaa, kuna kila kitu, wametafuta chakula na nini. Mwisho wa siku Yusufu anapokuja kujitambulisha kwao, sura ya 45 mstari wa 7 anasema hivi: Mungu alinipeleka mbele yenu. Wakati ninapitia nilionekana ninateswa, wakati ninapitia nilionekana ninaaibishwa, wakati ninapitia nilionekana ninauawa, lakini Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu namna hii. Unakwenda kuwa wokovu mkuu sana katika kizazi chako. Ni nani huyo Zerubabel aliyesimama mbele yako? Anasema sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, lakini ni kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Na kwa msaada wa Mungu tunatenda mambo makuu. May you rise, Mungu akuinue to the highest point of your life,
Katika hatua kuu sana ya maisha
ambayo hujawahi kuinuka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
May you see the greatness which you have never seen.
Uone ukuu ambao hujawahi kuuona.
May you transit to the levels that you have never been.
Uhamishwe katika viwango ambavyo hujawahi kuviona.
May you experience the grace that you have never experienced.
Uone neema ambayo hujawahi kuiona.
May you touch
Uguse
places where you have never touched.
maeneo ambayo hujawahi kuyagusa.
May you receive a restoration in your life.
Upokee urejesho katika maisha yako.
May the God who bring recovery bring recovery unto you.
Mungu ambaye anarudisha urejesho akurejeshe tena katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Ninatamka miaka ile iliyoliwa na madumadu, miaka ile iliyoliwa na palare, miaka ile iliyoliwa na tunutu, ya kwamba Mungu akairejeshe katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Karabasha. Katika jina la Yesu.
You can stand where you are and raise up your voice unto him.
Unaweza kusimama pale ulipo na uinue sauti yako.
Raise your voice unto him.
Inua sauti yako kwake.
Raise your voice unto him.
Inua sauti yako kwake.
Raise your voice unto him.
Inua sauti yako kwake.
Raise your voice unto him.
Inua sauti yako kwake.
Raise your voice unto him.
Inua sauti yako kwake.
Raise your voice unto him.
Inua sauti yako kwake.
Inua tu sauti yako, inua sauti yako.
Karabasha tayamande
Biblia inasema tangu enza Yohana Mbatizaji hata wakati tulio nao sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Ndio. Ndio.
Na nikwambie kuna Mungu anataka uinuke.
Porabosa.
Raise your voice.
Parabosa. Inua sauti yako.
Raise your voice.
Inua sauti yako.
Raise your voice.
Inua sauti yako.
Raise your voice.
Rabashatayamakarabosaka. Wewe Mungu mwenye nguvu ambaye umesema nami Bwana mchana wa leo kwamba Bwana unanirejesha tena, ya kwamba wewe unaniwazia mawazo yaliyo makuu, ya kwamba e Bwana hakuna chenye nguvu mbele yangu kitakachosimama na kunizuia kwa yale uliyoyakusudia katika maisha yangu. Katika jina la Yesu ninasimama kwa jina la Yesu na kuamuru nguvu iliyoko ndani yangu ambayo Bwana umeiachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu, nitapenya kwa jina la Yesu. Rikona mande rebosaka rakota mande rikoria makarabo reko sabra. Hakuna uganga wala uchawi, hakuna ulozi wala uharibifu utakaosimama mbele yangu, katika hema yangu, katika nyumba yangu, katika hatua zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua tu sauti yako zaidi, usishangae. Inua sauti yako, inua sauti yako sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tumepewa nguvu na uweza. Rikosaka Rikayamande rebosaka. Na nguvu hizo ziko katika kinywa chetu, ziko katika midomo yetu, kutamka na kubadilisha, kugeuza na kupindua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninapindua, ninageuza kila kilichowekwa ili kuleta uharibifu kinakuwa neema kwangu kwa jina la Yesu, kinakuwa ukuu wangu kwa jina la Yesu. Ridabaseate rikoribrate yakota yamande rikosata yamakarabo radedededebosaka. Katika jina la Yesu, kila kilichosimama ili kuleta aibu katikati yetu, katika huduma hii, kwa jina la Yesu, katika familia zetu, kwa jina la Yesu, kwa watumishi wa Mungu, kwa jina la Yesu, ninatamka mchana wa leo ya kwamba vinageuka na kuwa tangazo jema kwetu katika jina la Yesu. Rikosata rikoyamande ragedebosata ribrate rabosakata radedededede rikosaka. Tamka tu mtu wa Mungu sahi, usinyamaze kimya. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Sema ugonjwa huo unageuka uhai wako, unageuka ushuhuda wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tatizo unalopitia linageuka ukuu wako kwa jina la Yesu. Na hilo ndilo neno la Bwana kwetu, rikosaka, ya kwamba ni kwa nguvu zake, ya kwamba ni kwa neema yake, ya kwamba ni kwa uwezo wake. Rakosaka rikata yamande ragadabosataya rikrate yamokaralalalala rekosakata yamande rebosaka karabosaka riko yamande. Baba, tunakushukuru maana wewe umesimama nasi, umetuambia Yesu, umetangulia mbele yetu. Utakachopanga kukifanya wewe umekwisha kukibata. Riko ya makarabo rako sabra rikandamande debosaka rakata yamande rida da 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 rida da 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 rida da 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 rida da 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 da. Hakuna awezaye kupima, hakuna awezaye kupima ukuu uliotukusudia katika jina la Yesu. Karabosaka karabosaka rikosaka. Kama unajua unaye Mungu mchana wa leo ambaye umemsikia mchana wa leo, tamka zaidi, tamka zaidi, tamka zaidi, tamka zaidi kwa jina la Yesu. E Bwana, ndio sisi tuko hapa leo ambaye tunapiganiwa na wewe. E Bwana, tuko hapa Mfalme, ujasiri wetu ni wewe, nguvu zetu ni wewe. Rikayamakarabo ragadabasayamande rikoriamakarabo rakosata, wewe uliye wakili wetu. Rikayamakarabo, tutafunga vinywa vyetu wanaposema mabaya juu yetu, kwa sababu Bwana wewe umesema utageuza, utayageuza. Hey, rakota riamande debosaka karabosaka horianeba rinamando baseate radededededede rida da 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 rida da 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 rida da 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 rida da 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 da. Vilima vinashushwa kwa jina la Yesu, vilima vinashushwa kwa jina la Yesu, magonjwa yanatoshwa kwa jina la Yesu. Rikosata yamande, rikosata yamande. Aibu inageuka kuwa heshima kwa jina la Yesu. Fedhea imegeuka heshima yetu. Hey, rabo riba reka yamande ratatata reba papa rikotayama rikatayama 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 riba baba baba rekona malalala rededededede rida da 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 da. Ha. Karabosaka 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 korabosaka. Hebu fungua kinywa chako tu zaidi sahihi, ukimuinua Mungu kuliko chochote kilichosimama mbele yako. Mwambie Mungu wewe ni mkuu sana. Mwambie wewe Mungu ni mkuu sana. Mwambie Mungu wewe ni muweza sana. Hey rabosaka, wewe ni Jehova, wewe ni Yahweh, wewe ni jemedari.
Erabo sakata yamande. Rikori yamande bo sakata yamande. Radadadadaba seate ya la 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 la. Rikota. Radebosa brakata yala. Rinamande bosa tea dola laba. Rekoya mata laba sekata. E Bwana, ni kwa jina lako, ni kwa uweza wako tunauona uhuru sahi. Karabosaka. Rikona mande de bosaka. Rikona mande de bosaka. Rikona mande de bosaka. Kansa Bwana, kila uharibifu unayeyuka. Riko sata ya mande de bosaka. Nguvu ya ajabu sana sahi. Kansa zinakimbia sahi. Saratani inaondoka right now katika jina la Yesu. Maana Bwana amesema nasi, maana Bwana ameiona hali yetu na kuingilia katikati yetu tena mchana wa leo katika jina la Yesu. Ra-da-da-da-da-da-da-da. Rakata. Rita-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Rakata-ta-ta-ta-ta-ta. Ripa-pa-pa-pa-pa-pa-pa. Reketa-ta-ta-ta-ta-ta. Rekete-te-te-te-te-te. Rata-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Rakata-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Horabo-sa-ta-ta-ta-ta-ta. Rekeyamaka la da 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 da. Re de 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 de. Ripa pa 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 pa. Reketa yamaka la da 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 da. Ri de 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 de. Korabosaka.
Thank you, Jesus. Wakati wengine wanaendelea na maombi, inawezekana kuna mahali umefika umekwama kabisa na unasema mimi ningetamani uombe pamoja nami.
Karabosaka.
Kimbia tu hapa madhabahuni. Wewe unayesema mimi ningetamani tumwamini Mungu kwa pamoja, una jambo limeshika moyo.
Karabosaka.
Watumishi wa Mungu, sogea mbele, tuombe na watu hawa, tuombe na watu hawa, tuombe na watu hawa, tuombe na watu hawa.
Yes. Yes.
Tunaomba na watu hawa.
Korabosa.
Njoo tu muombe na watu hawa, njoo tuombe, njoo tuombe, njoo tusimame katika madhabahu hii kwa pamoja, tuliitie jina la Bwana Mungu wa majeshi.
Karabosa. Ndio.
Makararabose tayatararabose.
Koria mandebo.
Omba, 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 omba tu.
Riko sata ya makarabu.
Watumishi wa Mungu, please sogea mbele, sogea mbele.
Koria mande de bosaka.
Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu.
Rikata ya mande de bosaka.
Omba tu kwa ajili ya watu hawa.
Rikano mande de bosaka.
Ombea, ombea tu watu hawa.
E Bwana wa mabwana.
Ombea, ombea, ombea. Ombea tu, ombea tu, ombea tu.
Rikona mande de bosata ya makarabu.
Ombea tu watu, ombea tu watu.
Karabosaka.
Ombea watu, ombea watu, ombea watu.
Nguvu yako Bwana.
Ombea watu, ombea watu.
Korabosaka.
Ombea watu, ombea watu.
Ukombozi wako Bwana.
Ombea watu, ombea watu.
Rikosaka.
Ombea watu.
Ni kwa jina lako Bwana wa majeshi.
Ombea watu.
Uzima unaachiliwa saa hii kwa jina la Yesu.
Hilo jambo haliwezi likadumu. Haliwezi likadumu.
Hakuna kitakachodumu ndani yako chenye uharibifu kwa jina la Yesu.
Haliwezi likadumu. Haliwezi likadumu. Haliwezi likadumu.
Kwa jina la Yesu.
Haliwezi likadumu.
Katika jina la Yesu.
Haliwezi likadumu.
Haliwezi likadumu kwa jina la Yesu.
Haliwezi likadumu.
Haliwezi likasimama mbele yako kwa jina la Yesu.
Haliwezi likadumu. Haliwezi likadumu.
Yuko Bwana wa uzima kwa jina la Yesu.
Haliwezi likadumu. Haliwezi likadumu.
Katika jina la Yesu haliwezi likadumu kwa jina la Yesu.
Haliwezi likadumu.
Kila uharibifu unayeyuka, mlango unatokea.
Lazima mlango utokee. We are trusting God.
Tunamwamini Bwana.
We are believing God. We are trusting God.
Tunamwamini Bwana.
We are believing God.
Tunamwamini Bwana. Tunamwamini Bwana.
Trust the Lord.
Mwamini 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 Bwana.
Hakuna situation yoyote ambayo Mungu hawezi akaingilia.
Katika jina hakuna hali yoyote. Kwa jina la Yesu.
Hakuna situation yoyote.
Hakuna hali yoyote.
Hakuna hali yoyote ambayo Mungu hawezi akaingilia.
Hakuna hali yoyote. Kwa jina la Yesu.
Ambayo Mungu hawezi akaingilia.
Kwa jina la Yesu.
Trust the Lord.
Mwamini Bwana.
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 Lord, we believe.
Bwana tunakuamini.
Lord, we believe.
Bwana tunaamini.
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 And we trust you, Lord.
Na tunakuamini wewe.
We trust you, Lord.
Tunakuamini wewe Bwana.
We trust you, Lord.
Tunakuamini Bwana.
We trust you, Lord.
Tunakuamini Bwana.
We trust you, Lord. We trust you, Lord.
Tunakuamini wewe Bwana.
We trust you, Lord.
Tunakuamini wewe Bwana. Tunakuamini wewe Bwana.
We believe. We believe.
Tunakuamini.
We believe.
Tunakuamini.
We believe.
Tunakuamini. Tunakuamini.
Karaboshatai.
Koriamande de bosaka.
Karaboshatai.
Rikata ya makarabo.
Karaboshatai.
Rikosaka.
Karaboshatai.
Rikayamande de bo.
Vifungo vinaachia.
Korabosa.
Vifungo vinaachia.
Kwa jina la Yesu.
Magonjwa yanaachia.
Kwa jina la Yesu.
Mapepo yanaachia.
Kwa jina la Yesu.
Loose today.
Achia sasa.
Loose today.
Achia leo.
Loose today.
Achia leo.
Loose today.
Achia leo.
Loose.
Achia leo.
Loose.
Achia.
Loose.
Achia.
Loose today.
Achia leo.
Loose today.
Achia leo.
Loose today.
Achia leo.
Loose today.
Achia leo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Loose today.
Achia leo.
Loose today.
Achia leo.
We are trusting God.
Tunamwamini Mungu.
We are trusting God together.
Tunamwamini Mungu pamoja.
The way is provided.
Ya kwamba njia inatokeza.
The way is provided.
Njia inaachiliwa.
The door is provided.
Njia inatolewa.
The door is provided.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Karabosa.
Na kushika mkono.
Ndio.
Na kushika mkono.
Kwa jina la Yesu.
Na kuinua leo.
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 Na kuinua leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Karaboshatarabos.
Oria mande de bosa.
Pray, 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 pray.
Omba, omba, omba.
Just pray.
Omba, omba, omba.
Just pray.
Omba, omba, omba.
Chains are being broken.
Chaini zinavunjika.
Vifungo vinafunguka.
Kwa jina la Yesu.
Minyororo inakatika.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Addiction zinakuachia.
Kila mazoea yanakuachia.
Addiction zinakuachia.
Kila mazoea yanakuachia.
Addiction inakuachia.
Mazoea yanakuachia.
Addiction inakuachia.
Mazoea yanakuachia.
Kwa jina la Yesu.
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 Mikosi na balaa vinakuachia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Utasa unakuachia.
Unakuachia.
Ugumba unakuachia.
Unakuachia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Omba, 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 omba mtu wa Mungu. Rikosakata yamande de bosaka. Huu ndio uhuru wetu. Huu ndio uhuru wetu. Huu ndio uhuru wetu. Huu ndio uhuru katika biashara zetu. Ndio uhuru katika familia zetu. Ndio uhuru katika ndoa zetu. Ndio uhuru katika nafsi zetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya kwamba Bwana anatuweka huru. Karabosa tayamande de bosaka. Rikota yamakarabosaka. Korabosaka. Rikatayamande de bosaka. Uhuru kwa watoto wetu, uhuru katika elimu yao, katika jina la Yesu. Rikosatayamande debo, rikoriamakarabo, rikatayamande debosaka, karabosakatayama. Ni chaini gani hiyo? Ni vifungo gani tena vinavyoweza kusimama mbele ya Bwana? Korabosatayama, rikotayama, karabosaka, ribosakatayama. Ni addiction gani? Ni mazoea gani yatakayosimama mbele ya nguvu hii? Korabosaka. Rikasaka, rikasaka, rikasaka. Natamani tu usishangae. Rikosaka, rikayamande rebosaka, rikota yamande, rikatatatata, reko rabosata, rikariamande bosaka, rikota yamakarabo, rikoriamande rebosaka, rikate la balalalala. Nguvu yako Bwana inatuweka huru, inatuweka huru, inatuweka huru. Korabosaka, rikota yamande. Karabosaka, karabosaka, rikosata yamande, rabo yande rebosaka.
Damu ya Yesu inanena mema.
Nena mema,
Damu ya Yesu inanena mema. Unaweza kusema pamoja nami.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu yanipa uzima. Damu ya Yesu yanipa uzima.
yanipa uzima,
Damu ya Yesu yanipa uzima. Natamani useme maneno haya. Damu ya Yesu yanipa uzima. Oh, inanena mema.
inanena mema.
Inanena mema. Tangaza, tangaza. Inanena mema. Hey, inanena mema. Tangaza, yanipa uzima. Yanipa uzima. Hey, yanipa uzima. Oh, yanipa uzima. Oh, inanena mema. Tangaza, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Tangaza pamoja nami. Yaniweka huru. Yaniweka huru. Oh, yaniweka huru damu. Yaniweka huru. Tangaza nami. Oh, inanitetea. Inanitetea. Oh, inanikomboa. Sema inanikomboa. Damu inanikomboa. Damu inanikomboa. Inanikomboa. Rikosa tayamande bosaka. Oh, inanena mema. Inanena mema. Hakuna kama damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Heaven is open. The heaven is open.
Mbingu zimefunguka.
The heaven it provides.
Mbingu inatoa.
You are receiving your miracle.
Unapokea muujiza wako.
You are receiving your miracle.
Unapokea muujiza wako.
Your solution has come.
Majibu yako yamekuja.
God is giving you.
Mungu anakupatia majibu yako katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
May you experience a change.
Je, unaweza kuhisi badiliko hili?
May you experience a change.
Usikie badiliko hili.
May you receive a change.
Pokea badiliko hili
May you transit to another level.
na uhamishwe katika viwango vingine.
May God take you to another level.
Mungu akuchukue katika viwango vingine.
May you be favored.
Je, upendelewe leo?
May you be favored.
Pokea upendeleo.
May the Lord God bless you.
Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. May you be delivered in Jesus' mighty name.
Ufunguliwe katika jina la Yesu.
Thank you, my master. Thank you, my King.
Asante mfalme wangu. Asante mfalme wangu.
You always hearken when I ask you.
Wewe unafanya vile ninavyouliza.
When I pray, you answer, Lord.
Ninapokuomba unajibu Bwana.
I thank you because you are always there to provide for your children.
Ninakushukuru kwa sababu wewe uko wakati wote Kwa ajili ya watoto wako.
Thank you, Jesus, for the miracles that happened today.
Asante Yesu kwa miujiza iliyotokea.
Thank you, Father, for the greatness that has been seen here left.
Asante Baba kwa ukuu ulioonekana hapa.
Thank you, Father. I glorify your name and bless your name because there is no other name like this name.
Asante Baba, ninalitukuza jina lako na ninalibariki jina lako, kwa sababu hakuna jina lingine kama hili jina lako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen.